Yes, Mheshimiwa Mbowe, karibu.
Asante.
Ndio.
Sisi familia ya Chadema tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa ya kutangulia mbele ya haki kwa aliyewahi kuwa kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Edward Lowassa. Nimekuja hapa kuiona familia, kuipa pole na kuwapa pole Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu ambao kwa kweli ni msiba mkubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Lowassa, kama ambavyo wote mnajua, tumefanya naye kazi kwa karibu sana akiwa mgombea wa urais wa chama chetu na umoja wa Ukawa mwaka 2015. Baadaye akaendelea kuhudumu kama mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa karibu sana na mfahamu kwa karibu sana. Taifa limempoteza mtu muhimu mno, na ni bahati mbaya sana tu kwamba wakati mwingine umakini wa watu ama uhalisia wa watu hujulikana baada ya msiba. Ndio watu wanapojitambua kwamba tulikuwa tuna hazina kubwa ambayo pengine taifa halikuweza kuitumia kama ambavyo ilistahili. Lowassa alikuwa ni kiongozi makini sana, lakini zaidi ni mtu ambaye aliwaunganisha watu wengi sana. Aligusa watu wengi sana katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kikazi, maisha yake mahali popote aligusa watu wengi sana. Ndio sababu mtakumbuka kwamba huyu alipaswa kuwa kiongozi makini na mwenye nafasi kubwa katika nchi yetu kwa wakati wake, lakini bahati mbaya tena hatukuitumia nafasi ile, na hayo mengine yaliyobakia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaiombea familia yake subira, naye mwenyewe tunamtakia mapumziko mema huko kwa Muumba wetu. Asanteni sana na poleni sana Watanzania wote. Lowassa alikuwa ni kiongozi mwandamizi katika taifa na hata msiba wake unaratibiwa kiserikali na kitaifa. Kwa hiyo kauli iliyotolewa na serikali kuhusiana na msiba huu ndio kauli ambayo tunapaswa wote kuisimamia na kuilinda, kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye msiba wake unaratibiwa na sheria. Kwa hiyo sisi kama Chadema, kama familia ya Chadema ni sehemu ya familia ya Watanzania wote, tunaungana na Watanzania wengine wote katika kumtafutia safari njema ya mwisho mheshimiwa wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Lowassa.
Kwenye sekretariat. Wakati huo mimi nilikuwa katibu wa chama wa ulinzi na usalama, kwa hiyo nilikuwa nahudhuria mikutano ya sekretariat. Lowassa alikuwa katika idara ya itikadi na uenezi na siasa chini ya Kingunge. Hapo ndipo tulipofahamu. Alikuwa katika timu ya vijana ambao walikuwa wanafanya uchambuzi, wanatayarisha nyaraka ambazo zilikuwa msingi wa maamuzi yaliyokuwa yakichukuliwa na kamati kuu na halmashauri kuu. Baada ya hapo kozi kuja kukutana kwenye serikali, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu Edward Ni rika la tatu. Sisi watu tunaotoka kwenye makabila ambayo yana rika, yeye ni rika la tatu. Rika la kwanza ndilo lilikuwa na mzee Kawawa, wakatoka wakatukabidhi uongozi. Uongozi rika lile kianzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi Malecela ni rika moja lile. Baada ya hapo ndio toka pa rika lililofuata Sumaye, Lowassa, Pinda. Kwa hiyo mimi sikufanya kazi na wameingia katika uongozi wa juu, mimi nimekwisha staafu. Lakini nilikuwa na uhusiano wakati wote na Lowassa pamoja na safari yake ya milima na mabonde. Wakati wote mimi tulikuwa tunazungumza na Lowassa, na nilikuwa najua msimamo wake pamoja na matatizo aliyopata, hakukata tamaa. Kata tamaa. Ni mmoja alikuwa na believe katika mambo msingi. Moja ambalo alikuwa anaamini kabisa ni juu ya elimu. Elimu pamoja na ajira, na hasa ajira kwa vijana. Na wakati wake kama waziri mkuu, uliona moja, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukua maamuzi hata magumu, anaweza kuchukua maamuzi. Lakini zaidi kwa kazi nyingi ambazo alifanya kama waziri mkuu, alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa utekelezaji katika serikali. Ukiona alivyokuwa anashughulikia ujenzi wa sekondari za kata, alivyoshughulikia kutoa maji kutoka Lake Victoria kwenda Shinyanga, ujenzi wa University ya Dodoma, alikuwa ni mtu anafuatilia kwa karibu sana. Huyo ndio Lowassa wa Ramadhani. Na hata alikuwa anazunguka, tulikuwa tukutana mara chache chache, tunabadilishana mawazo. Na mara ya mwisho ni kumuona wakati alipokuwa hapa hospitali Muhimbili, nilikwenda lakini kumuona, lakini hali yake ilikuwa nzuri, ndio baadaye akahamishwa kutoka. Kwa hiyo pamoja na matatizo Lowassa hakutetereka, aliendelea kuwa kiongozi, na kiongozi ambaye alikuwa na maono yake, alikuwa na imani yake, na hakutetereka kabisa.
Asante.